Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Unaweza ukasema pamoja na mimi.
Usingizi.
Mimi unanisikia lakini wewe sikusikie, lakini naamini ya kwamba umeendelea kunisikiliza.
Umeumbwa na uwezo.
Sema amen yenye ushindi kabisa mpaka ulimwengu wa roho usikie ya kwamba upo uweponi mwa Bwana wakati huu, katika dakika hizi chache tulizo nazo katika siku ya leo tena ambayo Bwana aliyotupa kuweza kuwa nayo, ili tupokee yeye aliyo yote ambayo Bwana ameyatenga kwa ajili ya kwetu katika siku hii ya leo. Unaamini ya kwamba Bwana anaweza akafanya jambo leo litakalobadilisha maisha yako?
Okay, yeye aliyo yote
Na kama unaamini hivyo, basi nikuombe usiache kusikiliza kile ambacho Mungu anachokisema kwa ajili yako, na kuacha kusikiliza kile ambacho umekisikia kutoka kwa watu.
Okay, yeye aliyo yote na kuacha
Watu wanaweza wakasema, lakini pia Mungu naye anaweza akasema.
na kuacha kusikiliza
Usikatishwe tamaa kwa sababu ya yale unayoyapitia, ya yale ambayo unayokutana nayo. Jitie moyo katika Bwana, mwamini Mungu siku zote ya kwamba ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza.
na kuacha kusikiliza.
Yeye hajawahi kushindwa hata siku moja.
Jitie moyo katika na kuacha kusikiliza.
Yuko pamoja na wewe kila itwapo leo. Uko ndani ya Tanzania na uko nje ya Tanzania, jitie moyo na kumwamini Mungu ya kwamba yuko pamoja nawe. Hii ni Command Your Day na Chomoza ya Clouds TV.
Jitie moyo katika
Mimi naitwa Mwalimu Ranald Mlawi ambaye ninayekaribisha katika siku ya leo ambayo Bwana ametupa kuweza kuwa nayo katika wakati huu ambao tuko nao, ni wakati ule wa kusikia ujumbe wa neno lake.
nia na uko nje ya Tanzania. Jitie moyo katika
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninaomba unitumie jinsi utakavyo tena kwa ajili ya watu hawa, kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ametenga muda wake kwa ajili ya kuisikia sauti hii na kile ambacho yeye Bwana umekusudia kiweze kuachiliwa katika maisha kwake.
jitie moyo katika
Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba saa hii e Bwana, ukapate tena kuendelea kumhudumia sawasawa na neno lako, ukapate kuachilia uweza na nguvu zako zikapate kuwa pamoja naye. Amesikia yaliyo mengi kutoka kwa watu, lakini yatosha. Leo hii Bwana kusikie wewe ukitenda, ukigeuza, ukifanya yale yaliyo magumu kuwezekana katikati ya maisha kwake. Ninakuomba Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, uanze pamoja nasi katika saa hii na wakati huu, katika dakika hizi chache, ukatudumie katika maarifa, ufahamu na hekima itakayotusaidia jinsi ya kuenenda.
kuomba Baba yangu wa mbinguni.
Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba na kushukuru, amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza katika saa hii na unayenifuatilia mahali popote pale ambapo ulipo, fungua moyo wako ili Bwana akapate kukuhudumia jinsi alivyokusudia kukuhudumia katika siku ya leo. Nami naomba ungane pamoja nami kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 6 mstari wa 16. Wafalme wa pili, kumradhi, Wafalme wa pili ile sura ya 6 mstari ule wa 16. Wafalme wa pili ile sura ya 6 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema ya kwamba akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Maana waliokuwa pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao, kuliko wale walio pamoja nao.
Neno la Mungu linasema ya kwamba
Hili ni neno la Mungu.
neno la Mungu linasema ya kwamba
Anauliza mwalimu, nazungumza kitu gani? Neno linaloanza usiogope, walioko upande wa kwetu ni wengi kuliko walioko upande wao.
kuliko
Naniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Hofu na mashaka kwa watu wengi hapa duniani ni kufikiri juu ya aina na idadi ya watu wanaotuzunguka na wale walioko kinyume chetu. Na kwa maana hiyo, katika Biblia inatufundisha na kutukumbusha habari za mtu aitwaye Gehazi pamoja na Elisha, ambapo walipokuwa wamekimbia mahali fulani kwenda kujificha, wakiweka kambi, wakiwa wanakabiliana na hao maadui za kwao waliokuwa wakiwatafuta, kwa sababu walikuwa wakiwaambia mambo ya siri yaliyokuwa yanahusu upande wa kambi nyingine ya adui kwa wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakawa wakishinda ile vita kirahisi. Na kwa maana hiyo walitafuta watu wenye kuona, walitafuta watu wanaoona. Mwonaji kwa wakati huo na tunayemtafsiri wakati huu kwa lugha nzuri, tunamwambia kwamba tunaweza tukasema ya kwamba ni nabii.
Na kwa maana hiyo ninaweza nikazungumza na mtu kitu hichi kimoja kinachoweza kukusaidia ni nini? Moja ya mahangaiko ya Gehazi na namna ambavyo tunaweza tukamzungumzia Elisha, namna ambavyo alivyokuwa ameamua kurelax. Nachoweza kuzungumza na wewe ni nini? Kwenye maisha kuna wakina Gehazi na kwenye maisha kuna wakina Elisha. Wakina Elisha ni watu ambao wanaotawala sana na wenye kushinda sana.
Kwenye maisha
Ni watu ambao hawasumbuliwi sana na idadi ya watu wanaokutana nao.
kwenye maisha
Hawasumbuliwi sana na watu wanaowapinga. Hawasumbuliwi sana na jinsi ambavyo watu wanavyoweza kugeuka geuka. Na kwa maana hiyo, moja ya kitu ambacho Gehazi alichonacho, ambao tunazungumza sasa kwenye muktadha wa kimaisha ya kwetu ya kila siku, ni namna ambavyo Gehazi alivyokuwa na wasiwasi anapowaona watu, anapoona watu wanaoinuka kumpinga, anapoona watu wanapoinuka kukaa kinyume naye, wanaamua wao, wakina Gehazi wanaamua kuogopa. Na unapoamua kuogopa, ni rahisi sana kutengeneza kitu kingine ambacho kimsingi kilikuwa hakipo katika ulimwengu wa roho, lakini kwa sababu umeogopa umekitengeneza kwenye ulimwengu wa roho, na kwa maana hiyo kitadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Nataka uniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Mimi nataka kuzungumza ya kwamba kwenye haya maisha unatakiwa kujikumbusha jambo hili moja: usiogope. Walioko upande wako ni wengi kuliko walioko upande wa adui, kuliko walioko upande wa adui. Haijalishi macho yanaona nini sasa, lakini inajalisha kile ambacho mimi nachokiona kulingana na ahadi ya Mungu kwenye maisha ya kwangu.
usiogope.
Ndio maana nachoweza nikasema na wewe ni nini? Ni lazima unapoangalia kwa macho haya, jitahidi kuangalia kwa macho mengine ya imani kwenye maisha ya kwako, ili ubadilishe kile ambacho unachokiona kwa macho yako. Unaniuliza mwalimu, nazungumza kitu gani? Nitakuja kufundisha somo jingine kwa series linalosema Mungu atupe kuona. Na kwa maana hiyo utakuja kuona na kuja kurudia hichi kipande, lakini nilichokuwa nachojaribu kukukumbusha jambo hili moja likusaidia katika maisha yako. Kile usichokiona hauwezi kukicontrol, lakini kile unachokiona unaweza kukicontrol. Hiyo ni sheria katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kila mtu anatakiwa awe na macho ya kuona. Wakati mwingine naozungumza macho ya kuona, si kuona kwa macho haya ya mwili, kuona kwa rohoni, ambako Paulo analiombea kanisa la Efeso ile sura ya kwanza ule mstari wa 17, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua. Yaani kwa lugha nyingine, ili mpate kuelewa, ili mpate kuona, kwa sababu wakati mwingine picha za ulimwengu wa roho zinakuja kwa namna ya mafumbo, zinakuja kwa namna ya ishara. Nitaelewaje? Nitaonaje kama sina macho ya rohoni au macho ya moyoni? Kwa maana hiyo tunahitaji kuona katika siku ya leo, ili tuone walioko upande wetu jinsi walivyo wengi. Si namna ambavyo wewe unaweza ukawatafuta, ni namna ambavyo Mungu anavyoweza kukupa hao watu. Ulivyo hapo sahihi, Mungu alishakutengea watu wako wengi, ambao wengine ni ndio madaraja yako ya kwenda mahali fulani, wengine ndio walioandaliwa waje kukutumikia, wengine ndivyo ambavyo wengine ni ndio madaraja yako ya kwenda mahali.
Watu wako wengi ambao ilivyo katika ulimwengu huu tulio nao,
Kwa wakati mwingine lazima tukumbushane kweli ya kwamba Mungu alishatengeneza.
watu wako wengi.
Nishie kusema ya kwamba Mungu ni kama mwandika skripti, na kwa maana hiyo alishaandika maisha yako. Anajua fika ya kwamba utatoka wapi, utakwenda wapi, nini kitakachotokea. Ni maombi yangu kwa Bwana, Mungu akupe kuona, usiogope. Mungu akupe kuona, usiogope. Mungu akupe kuona, usiogope. Ukiona ujasiri unaongezeka, ukiona hatua zinaongezeka, ukiona mafanikio yanakuja, ukiona ni rahisi sana kuconnect na maeneo ambayo haujawahi kuconnect wakati ambapo ulipokuwa hauoni katika ulimwengu wa roho. Naomba niombe pamoja na wewe katika siku ya leo. Rudia maombi haya nyuma yangu. Sema tu: E Baba yangu wa mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi, unayetawala na kumiliki, wewe ushiaye katika kiti chako cha enzi, hakuna aliye kama wewe. Ninakuomba katika siku ya leo, uniondolee roho ya hofu Inayofisha maisha yangu, inayofisha baraka zangu, inayopofusha macho yangu ya ndani. Kuanzia hivi leo, e Bwana, nipewe kuona, nipate kuona tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipate kuona wale walioko upande wangu walivyo wengi, ukanitie katika matumaini hayo, katika ujasiri huo, katika nguvu hiyo, ili nikapate kushinda dhidi ya watesi wangu walioonekana kwa macho ya nyama ni wengi. Baba Mtakatifu, kile ambacho ninachokiona na kibatilisha, kile ninachokiona kilicho kibaya na kibatilisha kwa kile ambacho ninachokiamini kukiona katika ulimwengu wako wa roho ulionipa. Tangu sasa na hata milele, usikie kuomba kwangu, sema amen. Basi Mungu akubariki. Sina la ziada katika siku ya leo. Mungu aendelee kukutunza zaidi. Mungu wa neema yote akupe kuona, usiogope. Mimi naitwa Mwalimu Ranald Mlawi katika kipindi chako cha Command Your Day cha madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV. Mimi nakutakia baraka za Mungu ziendelee kuwa pamoja nawe. Ikiwa kwamba unahitaji ushauri na maombi, tafadhali unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kwa namba 0677 96 86 04. Mungu akubariki. Shalom.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.